Huko Kilimanjaro. Na wakulima wa zao la pamba mkoani Simiyu wametakiwa kuacha kuyalaumu makampuni yanayonunua zao hilo kuwa ndio chanzo cha kutopanda bei ya pamba kila msimu, na badala yake waache tabia ya kuchanganya maji, mchanga na mawe ili kuongeza uzito kwenye mizani, hali inayosababisha pamba ya Tanzania kushuka bei katika soko la dunia. Pasco Michael anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10, meneja wa kiwanda cha kuchambua pamba cha Alliance Boaz Ogola, ambaye ni miongoni mwa wanunuzi, amesema kuwa wakulima wanapaswa kubadilika kwa kuzingatia ubora wa pamba wanapouza kwa kuachana na tabia ya kuchanganya mchanga na maji. Itasaidia kuongeza thamani ya bidhaa hiyo hasa katika soko la dunia na hatimaye kupata bei nzuri kutoka kwa wanunuzi.
Kwa muda mrefu sana nchini wakulima wanalaumu wanunuzi wa pamba kama sisi jina tunasema huu ni mpango wao, kwa nini bei ya pamba ndio iko chini na bei ya zao zingine ziko juu? Ukweli ni kwamba wakulima hawajakielewa kama bei ya pamba mara nyingi huendana na soko la dunia, na Tanzania hata tukizalisha pamba kiasi nyingi kiasi gani, basi haina influence yoyote kwenye soko la dunia. Kwa hivyo sasa hivi mwarobaini ya malalamiko ya wakulima ni kuongeza tija.
Moja ya sababu za kufanya bei ya pamba iwe mbaya kama mnavyoiona ni sisi wenyewe. Pamba tunapoipeleka kwenye masoko ya kimataifa wanaipima kwenye maabara. Wanapogundua kwamba pamba ina maji, ina mafuta ya kenge, inapewa bei ndogo. Anayeweka uchafu kwenye pamba kama maji anawaroga wakulima wa pamba wapate bei ndogo kimataifa.
Hivi karibuni wakulima wa vijiji vya Gambo, Simbiti, Kilalo na Nyamswa walitoa malalamiko yao kwa katibu wa chama cha wakulima wa zao la pamba Tanzania TACOGA William Panduji kuwa makampuni ndiyo chanzo cha kutopanda kwa bei katika misimu ya ununuzi.
Nikiripoti kutoka Alliance Ginnery wilayani Bariadi, Pasco Michael wa Channel 10.